Bwana, klabu ya Yanga tayari wamekwisha weza kukamilisha usajili wa baadhi ya nyota ambao wanatazamiwa kuja kuongeza nguvu ndani ya kikosi hiko, hususani kuelekea msimu ujao, msimu 2025 2026, ambapo klabu ya Yanga tayari wamekwisha weza jikatia tiketi ya kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini ukiachana na michuano hiyo, klabu ya Yanga itaweza kushiriki michuano ya ndani kuanzia ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, kombe la CRDB Federation Cup, lakini pia makombe mengine ambayo klabu ya Yanga wataweza kucheza. Sasa kuelekea mpango mkakati huo wa kuhakikisha klabu ya Yanga wanatetea mataji yote ambayo wameweza kuyabeba kwa msimu wa mwaka 2024 2025 kupitia rais wa klabu hiyo ya Yanga Engineer Hersi Said aliweza kuweka wazi ya kwamba atashusha vyuma vya kazi na usajili ambao utafanyika msimu huu ni usajili wa kufa mtu. Mpaka sasa hivi tayari klabu ya Yanga wamekwisha weza kumalizana na nyota kadhaa ambapo idadi yake inafikia takribani wachezaji watano kutokea maeneo mbali mbali ili kuja kuongeza nguvu ndani ya kikosi hiko cha klabu ya Yanga hususani kuelekea msimu ujao, msimu 2025 2026. Licha klabu ya Yanga kupanga kutetea mataji yao kuelekea msimu ujao, lakini pia ni kuenda wana mpango wa kwenda kujipanga vyema kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo katika msimu wa 2024 2025 klabu ya Yanga waliweza kuishia kwenye hatua ya makundi ya michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa niko na majina ya nyota ambao wote wamekwisha weza kusajiliwa ndani ya kikosi hiko cha klabu ya Yanga. Kinachosubiriwa sasa hivi ni nyota hao kuweza kutambulishwa rasmi ndani ya kikosi hiko cha wananchi, hususani kuelekea msimu ujao. Sasa hapa nipo na majina ya nyota wote ambao klabu ya Yanga wamekwishaweza kumalizana nao mpaka dakika hii ninavyozungumza na wewe. Nitakusogezea moja kwa moja jina la mchezaji mmoja mmoja ili na wewe uweze kufahamu mwanamichezo wangu nyota gani hao ambao wamekwishaweza kumalizana na klabu ya Yanga na huenda tukawashuhudia kwenye msimu ujao wakiitumikia nembo ya wananchi katika michuano mbalimbali. Lakini kabla sijakusogezea moja kwa moja majina ya nyota ambao klabu ya Yanga wanatazamiwa kwenda kuwatambulisha ama kwenda kuwatumia katika msimu ujao, ni kukumbushe mwana michezo yangu, kama hii ni mara yako ya kwanza unajiunga nasi alafu bado haujabonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, basi nikwambie mwana michezo wangu na mwana familia wangu, kiukweli ulikuwa unapitwa na taarifa nyingi na zile nzuri za kimichezo ambazo sisi huwa tunakusogezea wewe kila siku kupitia hapa hapa SR Online TV. Na ili basi usiendelee kupitwa na taarifa zetu zote mpya zile za kimichezo, cha kufanya sasa hivi swala ni moja tu, mwanamichezo wangu, hakikisha unakwenda kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha kutani on notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakayotokea hapo pembeni. Ukishafanya hivyo, wewe utakuwa ni mdau wetu wa kwanza na mwanafamilia wetu wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu zote mpya zile za kimichezo ambazo sisi huwa tunakusogezea wewe kila siku kupitia hapa hapa SR Online TV, na utakaa kuwaza utapata wapi taarifa mpya za kimichezo, bali utapokea notification kupitia simu yako ya mkononi ya kwamba tumekwisha weza kukusogezea taarifa mpya ya kimichezo, na jukumu lako mama linakuwa ni moja tu, ni kwenda kuitazamia hiyo taarifa mpya ya kimichezo ambayo sisi tumekusogezea kupitia SR Online TV. Sasa twende kazi tukatazamie majina ya nyota ambao klabu ya Yanga mpaka dakika hii hapa ninavyozungumza na wewe hapo wamekwisha weza kumalizana nao na muda wote wanaweza kutambulishwa rasmi ndani ya kikosi hiko cha wananchi. Mchezaji wa kwanza ambaye mpaka sasa hivi klabu ya Yanga wamekwisha weza kumalizana naye ni mchezaji kutokea ndani ya klabu ya CS Sfaxien. Huyu si mwingine bali ni Musa Bara Conte, ambapo ni miongoni mwa wachezaji hatari kabisa aliyekuwa anawaniwa na timu mbalimbali ikiwemo watani wa jadi. Hapa naizungumzia timu ya Simba Sports Club. Hivyo klabu ya Yanga ameweza kufanikiwa kuinasa saini ya mchezaji huyu Musa Bara Conte kuja kuitumikia klabu hiyo ya wananchi katika eneo la kiungo ndani ya kikosi hiko cha wananchi. Ofa ambayo klabu ya Yanga wameweza kuipeleka pale kwenye klabu ya CS Sfaxien, ambapo mchezaji huyu bado ana mkataba nao, ni ofa nzuri iliyoweza kuwavutia viongozi na vigogo wa CS Sfaxien kuweza kukubali kumwachia ama kumuuza nyota huyo aende kutua kwenye viunga vya wananchi. Lakini pia ofa ambayo klabu ya Yanga wameweza kuiweka kwa mchezaji mwenyewe Bara Conte ni bonge moja la ofa. Unaambiwa ofa ambayo ameweza kuiweka kwa mchezaji kuanzia signing on fee, lakini pia hata maslahi binafsi, unaambiwa ni bonge moja la ofa, jambo ambalo limeweza kumshawishi mchezaji huyu kukubali moja kwa moja kumwaga wino kwenye kandarasi za wananchi na kuanza mpango mkakati wa kuitumikia klabu hiyo ya wananchi. Huyo ni mchezaji Bara Musa Conte ambaye tayari amekushaweza kumalizana na wananchi na muda wote kuanzia sasa hivi huenda Yanga wakamtambulisha rasmi kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ya kwamba Musa Conte ni mchezaji wa wananchi na tutamshuhudia hapo akikitumikia kikosi cha wananchi. Lakini pia ukiachana na mchezaji huyo Bara Musa Conte, mchezaji mwingine ambaye klabu ya Yanga wamekwisha weza malizana naye bwana, inaelezwa ni beki kisiki wa timu ya klabu ya Simba. Hapa namzungumzia Mohamed Hussein Zimbwe Junior, ambapo taarifa zinasema ya kwamba klabu ya Yanga wamekwisha malizana na mchezaji huyu Zimbwe Junior kwa ajili ya kuja kuongeza nguvu katika safu ya ulinzi kwa upande wa mbavu ya kushoto, ambapo sasa hivi inashikiliwa na mchezaji Chadrack Boka pekee. Zimbwe Junior ambaye alikuwa anaitumikia klabu ya Simba, mkataba wake na vigogo wao ulikushaweza kumalizika na mjadala wa kuongeza mkataba mwingine bado ulikuwa unaendelea, lakini klabu ya Yanga waliweza kuingilia dili hilo kati na hatimaye kuweza kumshawishi mchezaji huyu kutua ndani ya viunga vya wananchi. Ubora na umaridadi ambao mchezaji huyu Zimbwe Junior anao utakuja kuongeza chachu ya upambanaji ndani ya kikosi hiko cha wananchi, hususani kuelekea msimu ujao. Klabu ya Yanga wamezamiria kwelikweli kushusha vyuma ndani ya kikosi hiko cha wananchi kuelekea msimu ujao. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye klabu ya Yanga wameweza kumalizana naye inaelezwa ni mchezaji Mohamed Doumbia mwenye umri wa miaka 26. Doumbia ambaye pia ni raia kutokea pale nchini Ivory Coast tayari yupo kwenye lada nzuri za kuweza kutambulishwa ndani ya kikosi cha wananchi kuelekea msimu ujao mara baada ya mazungumzo ya pande zote mbili kuweza kukaa sawa ama kuweza kumalizana baina ya wananchi pamoja na uongozi mzima unaomsimamia mchezaji huyu Mohamed Doumbia kuja kutua ndani ya kikosi hiko cha wananchi. Doumbia ni miongoni mwa wachezaji hatari wanaweza kuzimudu nafasi mbalimbali kuanzia eneo la kiungo na hata kucheza katika lile eneo la winga. Hivyo uwepo wake ndani ya kikosi cha wananchi kitakuja kuongeza nguvu na uhai katika eneo zima la kiungo. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye klabu ya Yanga wamekushaweza kumalizana naye na kinachosubiriwa ni masuala tu madogo madogo na kumtambulisha rasmi ndani ya kikosi hiko cha wananchi ni mshambuliaji Celestine Ecua. Celestine Ecua ni miongoni mwa washambuliaji hatari kabisa ambaye alikuwa anaitumikia klabu ya Zoman FC katika msimu ulioweza kumalizika. Mchezaji huyu aliweza kuhusika katika mabao takribani 27 akiingia kambani mara 15 na akitoa pasi za mabao 12. Celestine Ecua ni miongoni mwa washambuliaji hatari sana na atakuja kuongeza nguvu katika eneo la mwisho ama eneo la juu la ushambuliaji ndani ya kikosi hiko cha wananchi. Yanga ameona bora wawekeze nguvu ya kumvuta mchezaji huyu ama mshambuliaji huyu Celestine Ecua na kuachana moja kwa moja na mshambuliaji Jonathan Sowah kulingana na matatizo ya kinizamu ambayo ameweza kuyaonyesha katika kipindi kichache alipokuwa na timu yake ya Singida Black Stars. Na taarifa ni kwamba Yanga na mchezaji huyu Celestine Ecua mambo yanakwenda shwari na muda wote tunaweza tukashuhudia klabu ya Yanga wakiweza kumtambulisha Celestine Ecua licha ya mchezaji huyu kuweza kuindwa na vilabu mbalimbali kutokea hapa nchini kwetu Tanzania ikiwemo klabu ya Simba lakini pia na klabu ya Azam FC, lakini Yanga inaonekana kumshawishi vyema mchezaji huyu Celestine Ecua kutua ndani ya viunga hivyo vya wananchi Na kuitumikia nembo ya wananchi kutoka kwenye mitaa ya Twiga na Jangwani pale Kariakoo. Yanga Sports Club wamekwisha malizana na mchezaji huyu Celestine kuwa hao ni nyota ambao zinaelezwa kwamba klabu ya Yanga amekwisha weza kumalizana nao na huenda wakashuka ndani ya kikosi hiko cha wananchi kuelekea msimu ujao na kuja kuongeza nguvu katika maeneo mbali mbali. Njoo tuambie maoni yako kupitia sehemu hiyo hapo ya comment kuhusiana na hichi ambacho nimeweza kusogezea sasa hivi, lakini pia bila kusahau kulike, kushare video yetu na kusubscribe channel yetu hii ya SR Online TV ili usipitwe na taarifa zote mpya za kimichezo ambazo sisi huwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa hapa SR Online TV.